Natumaini mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana katika sehemu ya 23 simulizi Ndoa ya Mashaka. Ila mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tujikumbushe kidogo katika sehemu ya 22 tulipokuwa pale tumeishia. Katika sehemu ya 22 mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Peter alikuwa ameshawaahidi wakina Amanda kwamba siku hiyo atarejea pale nyumbani kwake, na kweli aliweza kufanya hivyo. Ila Amanda alipokwenda kufungua mlango, Peter wala hakujishughulisha pale na Amanda, anakwenda kumkumbatia pale Aisha. Na tunajua kabisa kwamba Aisha alikuwa ni mjamzito kwa muda ule, na baada tu ya Peter kumkumbatia pale Aisha, tukaona kwamba Aisha akianza kulalamika kwamba tumbo lilikuwa likimuuma na alianza kuhisi kama kuna damu zinatoka katika sehemu zake zile za siri. Sasa nini ambacho kitaendelea hapo? Tunajua kabisa kwamba Peter huwa akifanya hivyo kwa Amanda, basi ujauzito wa Amanda huwa unatoka. Sasa kwa Aisha itakuwaje? Basi mpenzi msikilizaji, tuungane hapa kwenye sehemu hii ya 23 tujue nini ambacho kitaendelea hapo. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Na leo mpenzi msikilizaji, kwenye sehemu hii ya 23 ningependa kujua unasikiliza Simulizi Arena ama simulizi hii kutokea wapi. Kama Tanzania basi andika Tanzania, na kama nchi jirani ama nchi yoyote basi andika wapi unasikiliza simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka katika sehemu ya 23. Basi ni kukaribishe sana kwenye sehemu hii, tuendelee na simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Aisha alishtuka sana na kuhisi kitu cha ajabu sana kwake. Basi anamuacha pale Peter na Amanda, kisha yeye anakimbilia pale chooni, maana yale maumivu ya tumbo la ghafla na kuhisi kama damu kumtoka ilikuwa tofauti sana kwake. Sasa wakati muda huo Aisha yupo chooni, pale sebuleni alikuwa amebaki Amanda pamoja na Peter. Ila Amanda kama alikuwa akishangaa hivi kuwa imekuwaje rafiki yake mara baada ya kukumbatiwa pale na mume wake aondoke pale ghafla. Kwa hiyo alikuwa akishangaa tu, na alishangaa kwa muda kidogo, kisha ndipo alipomkaribisha pale mume wake. Ila Peter yeye alimuitikia tu mke wake pasipokuwa na shughuli naye. Yani Peter alionekana kama kutokumjali vile Amanda kwa muda huo. Basi Peter alikaa pale kwenye kochi kama vile alikuwa akimngojea Aisha atoke chooni ili aongee naye. Sasa Amanda akaanza kumuuliza pale maswali Peter, lakini Peter alionekana kumjibu kimkato tu. Mme wangu, mbona kama hauna furaha leo? Nikose furaha? Kwa sababu gani? Sijui, ila nakuona tu kama hauna furaha hivi, aliuliza pale Amanda. Na basi muda huo Aisha alitoka pale chooni na kwenda chumbani kwake kujistiri kwanza, kwani alikuwa akijiuliza maswali mengi sana. Ila Peter alimuita pale na kumfanya atoke kwenda pale sebuleni. Sasa mwenzetu, umetoka ulipotoka umekimbilia chumbani, alafu mbona ghafla sana? Yaani hata sijamaliza kusalimiana na wewe unaondoka. Kwani tatizo ni kitu gani? Aliuliza pale Peter. Shemeji, hata sijui nianzie wapi kukueleza, alisema vile Aisha, kisha akamwangalia pale Amanda na kuendelea kusema, Amanda, najua unaelewa kuwa nilipima na kukutwa na ujauzito, ila ile mimba ilikuwa ni mimba ya ajabu sana kwangu. Nawe shemeji tulikupigia simu kukueleza. Ndiyo, imekuwaje sasa?
Sielewi, ila nimeshangaa tumbo kuniuma ghafla, alafu nikahisi kama damu zinanitoka, ndio maana nikakimbilia chooni ambapo nimekuta kweli damu zikinitoka. Alisema vile Aisha na Amanda akadakia pale. Oh, pole sana shoga yangu. Ina maana mimba imetoka hapo? Alisema vile Amanda, ila Peter akasema pale, mnajua nyinyi wanawake, yani akili zenu mara nyingine mnazielewa wenyewe. Ulisema kwamba umepata mimba ya ajabu. Hebu ngoja nikuulize swali. Kuna mimba inapatikana bila ya kuingiliwa na mwanaume kweli? Aliuliza pale Peter. Hapana, lakini tunasikia Bikira Maria alipata mimba pasipo kuingiliwa na mwanaume. Aisha, sasa wewe ni Bikira Maria? Hapana. Aya sasa Aisha, naomba unijibu vizuri swali langu kutokana na hali halisi ya maisha ya mwanadamu kama mimi na wewe. Hivi kuna mtu anaweza akapata mimba pasipo kuingiliwa na mwanaume? Hapana. Sasa wewe ulipataje hiyo mimba uliyosema kwamba ulikuwa nayo? Shemeji, mimi mwenyewe hata sielewi. Ndiyo maana nilisema mimba yangu ni ya ajabu. Hebu sikia nikueleze Aisha. Kwa kifupi, au kuwa na mimba yoyote ile. Labda unatamani kuwa na mimba, ndio maana hali hiyo imekutokea. Na kilichokutokea hapo ni hali halisi ya mwanamke, yaani umeingia katika siku zako. Ila swala la kuwa na mimba kwangu mimi nasema hapana, au kuwa na mimba wewe. Jamani shemeji, nilipima na vipimo vyote vilionyesha kwamba mimi hapa nina mimba. Sawa, ila nimekuuliza kama inawezekana kupata mimba pasipo kuingiliwa na mwanaume, na ukasema kwamba haiwezekani. Aya, hivyo vipimo ndiyo takataka gani sasa? Kwanza mmenisumbua nyinyi wajinga. Hivi hamjui hata siku zenu? Sasa shemeji, hata kama ni siku zangu, basi zimekuja kwa utofauti, maana huwa mimi siumwi tumbo. Oh, sasa hujui kama miezi huwa haifanani au? Jamani shemeji, basi niende hospitali nikajue nini tatizo. Uende hospitali? Ukafanye nini muda huu? Hebu acha ujinga. Tutulie hapa nyumbani tuongee na kupumzika. Huo ujinga wa kwenda hospitalini ndio madudu gani hayo? Hebu acheni ujinga Aisha. Ah, yani kiukweli mnanikera sana. Amanda, hebu kaniwekee maji ya kuoga kwanza. Alisema vile Peter, na Amanda akainuka kwa ajili ya kwenda kumwekea pale mume wake maji. Ila alihisi wazi kwamba ile hali ambayo ilikuwa imempata Aisha ni kama zile hali ambazo zilizokuwa zikimpata yeye. Tofauti ni kwamba tu Amanda akujua Aisha alikuwa ameingiliwa na mwanaume gani, yani mwanaume gani ndiye alikuwa amempa mimba pale Aisha. Siku hiyo walipika tu, ingawa muda ulikuwa umekwenda sana, maana Peter akwenda na chakula kama alivyokuwa amewaahidi pale mwanzoni. Ila kuna mafuta alikuwa amefika nayo na alimpatia pale Aisha ajipake tumboni wakati wa kwenda kulala, kwa sababu Aisha alikuwa akilalamika kwamba tumbo lilikuwa bado linamuuma. Basi walipokula tu waliongea kidogo na kwenda kulala, ambapo Aisha alipaka yale mafuta kama alivyokuwa ameambiwa pale na Peter, kisha akalala. Chumbani kwa Peter na Amanda, na kwa muda mfupi tu Amanda alikuwa amelala fofofo. Muda kidogo Peter akainuka na kwenda chumbani kwa Aisha. Aliingia pale ila Aisha alikuwa amelala. Alikaa pale kitandani kwa Aisha na kuweka kichwa pale cha Aisha kwenye miguu yake. Ila yote yale Aisha alikuwa akiyaona kwenye ndoto, kwani hakujua kama yale mambo yalikuwa yakitokea kweli. Kisha Peter pale akaanza kuzungumza na Aisha. Pole sana Aisha, pole kwa maumivu ya tumbo. Mimi ni mwanaume wa pekee na wa ajabu pia.
mwenye upendo uliopitiliza. Nadhani kwenye ulimwengu huu nimebaki peke yangu. Kiukweli sipendi kuona ukiteseka, sipendi kuona ukihangaika. Yaani waliokutesa mwanzo na kukuumiza hisia zako, kiukweli na walaani sana. Najua una hamu ya kuwa na mpenzi sababu ya waliokutenda vibaya, ila mimi Peter nakuahidi kukupenda hadi mwisho wa maisha yangu. Nahitaji nikulee, nikupende, nikudekeze. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Mara nyingi nilitamani kupata mwanamke kama wewe katika maisha yangu, ila sasa nimekupata. Nakupenda sana Aisha, alizungumza vile Peter. Na Peter alikuwa akiongea huku akimbembeleza Aisha kiasi kwamba kumfanya ajihisi raha sana. Ingawa Aisha alikuwa amelala, ila yeye alijua kwamba ile ilikuwa ni ndoto. Ile hali ilikuwa ni hali halisi kwamba Peter kweli alikuwa akiongea naye pale. Kisha Peter akaendelea pale kuzungumza. Aisha, nitakuhudumia, nitakujali, nitakuthamini, maana wewe utakuwa umechukua nusu ya maisha yangu. Nilitamani sana kuwa na aina ya mwanamke kama wewe, maana napenda sana nikiwa na mwanamke basi aniwaze mimi tu na nifikirie mimi tu, tofauti kabisa na Amanda ambaye yeye anapenda kumfikiria yule Paulo, ingawa ameshapita katika maisha yake. Natamani ningekufahamu mapema Aisha, maana wewe ndiye unayenifaa. Nakupenda sana na nitakupenda siku zote za maisha yangu, alisema vile Peter. Na kisha Peter akalala pale pembezoni mwa Aisha, na kisha akaweka kichwa cha Aisha kwenye kifua chake na kulala naye pale mpaka palipokucha asubuhi. Ila kabla Aisha hajaamka vizuri, Peter alitoka mule chumbani kisha kurudi pale sebuleni, ambapo baada ya muda Amanda naye aliamka na kutoka pale sebuleni kisha akamsalimia pale mme wake. Mme wangu, hivi leo ulilala kweli? Ndiyo, nililala. Wewe naye si ulilala kama mzigo, sijui sababu umezoea kulala mwenyewe siku hizi. Jamani mme wangu, nisamee. Ngoja basi nikuandalie chakula. Utakula nini asubuhi? Wewe andaa chochote tu. Basi Amanda akaenda kuandaa chai na mkate na kuweka pale mezani na kuanza kunywa pale yeye na mme wake. Aisha alikuja kushtuka wakati pamekucha kabisa. Alikaa pale na alikuwa akitafakari kuhusu usiku wa siku hiyo. Kiukweli hii ndoto hii mbona kama inataka kunigombanisha na rafiki yangu jamani? Hivi nikianza kumtamani shemeji itakuwaje? Alikuwa akijifikiria pale Aisha, kisha akainuka na kuelekea pale sebuleni. Akamkuta Amanda na Peter wapo pale sebuleni. Aliwatazama ila alijikuta akipatwa na aibu sana kumtazama pale Peter. Yaani kama kuna kitu hivi alikuwa amefanya pale na Peter. Basi Aisha alitoka pale na kwenda kuoga kwanza. Basi baada ya chai pale Peter naye akaaga pale kwamba anatoka kwa siku hiyo. Kwa hiyo pale nyumbani alibaki Amanda pamoja na Aisha tu. Lakini kwa Aisha aliona kama jielewelewi hivi, kwa hiyo akaona ni bora aweze kuelekea hospitali ili akajue mbivu na mbichi. Basi anamwaga pale rafiki yake na kuondoka zake. Njiani alikuwa akiwaza sana kuhusu shemeji yake. Anawaza kuhusu ndoto ambayo aliyokuwa ameiota usiku huo. Anahisi kama ilikuwa ikimrudia pale kichwani mwake mara kwa mara, na yale maneno ambayo alikuwa akiongea Peter yalikuwa akitembea katika ubongo wake. Basi alifika pale hospitalini na kupima, ambapo daktari alimwambia kwamba inaonyesha kwamba mimba yake ilikuwa imetoka. Kiukweli Aisha alishangaa sana. Kisha akaondoka pale hospitalini ambapo alipewa dawa baadhi za kuweza kumsaidia kusafisha pale tumbo lake. Sasa Aisha alipokuwa njiani kuelekea kule kwa Amanda, njiani alikutana tena na yule mwanamke mpika chapati yule. Kwa hiyo alimsimamisha na kumsalimia, ambapo yule mama alianza pale kumweleza mambo ambayo akumalizia kumweleza ile siku ambayo waliokuwa wamekutana pale.
Samani dada, hivi huyo rafiki yako aliyeolewa hapo amewahi kweli kubeba mimba? Aliuliza mwanamke yule. Mimi sijui. Na kwa nini unaniuliza hivyo? Hii ni mara ya pili sasa. Ujue nini? Yaani sijui hata nikuelezeje. Swala ni kwamba hakuna mwanamke aliishi humo kuwa mke wa huyo kaka huyo alafu akashika ujauzito wa kudumu. Maana nasikia huyo kaka huwa anawatoa wake zake mimba. Anatoa wake zake mimba kivipi yani? Mimi hata sijui. Ila nasikia kuna dawa anawapa ya kuwatoa mimba. Kwanza nasikia huyo kaka anapenda sana mapenzi. Yaani kwa hiyo huwa hataki mke wake awe na ujauzito, maana nahisi kwamba hawezi kumfaidi vizuri, alisema mwanamke yule, na kidogo kama ilikuwa kimshangaza pale Aisha. Jamani, kwa hiyo rafiki yangu sio mke wa kwanza wa Peter? Aliuliza pale Aisha kwa mshangao. Mke wa kwanza wapi? Hata namshangaa kwa nini anashindwa kuja kuongea na sisi majirani, labda tukamfungue macho yake. Kabla yake hapo wamepita wadada wanne, yani yeye ni watano hapo. Kwa hiyo hao wadada sasa hivi wako wapi? Mimi sijui. Yani wale wadada karibia wote huwa tunaongea nao vizuri sana, ila utashangaa tu anakwambia mme wangu kanijengea nyumba kubwa ya kifahari, kwa hiyo tunaenda kuhamia huko. Yani akikuaga hapo hapo ndio haonekani tena. Sijui ndio wanaendaga huko, wanasahau kabisa maisha ya huko. Yani kiukweli hatuelewi kabisa sisi hapa majirani. Dada yangu, unajua kwamba unanitisha. Sikutishi, ila huyo kaka anapenda kuoa na sijui awamshtukii tena, anaoa wanawake wa kila sampuli. Yani ukiwa Muislamu yeye kwake hakuna tatizo, anafunga ndoa na wewe ya Kiislamu. Na ukiwa Mkristo napo kwake sio tatizo, anafunga ndoa ya Kikristo. Yani anakuoa kwa ndoa ambayo unaitaka wewe, alisema mwanamke yule. Na kiukweli Aisha yeye alibaki akimtazama mwanamke yule, na pia akabidi kumuuliza mwanamke yule, kwa hiyo huwa anabadilisha jina au? Sijajua kama huwa anabadilisha jina, ila Peter ndiyo jina lake linalofahamika sana. Muone tu hivyo hivyo. Ila huyo kaka ashiriki kabisa kwenye harusi wala misiba ya watu, na wala kutoa pole yeye anaga, wala kutoa hongera yeye anaga. Hakuna ambaye alishawahi kumsalimia. Yani yeye hufanya mambo yake peke yake tu. Jamani, kwa hiyo rafiki yangu kaolewa na mwanaume wa aina gani? Yani hata mimi nashangaa, wewe umewezaje kuishi hapo? Maana huwa anakataa wake zake kuwa karibu na majirani. Yani wengine walikuwa wakimlazimisha tu, ila anakataza mashoga wala ndugu. Yani hapo kwake utakuta yeye na mke wake tu. Huwa atembelewi na ndugu yoyote yule, maana huwa hataki kabisa, alisema mwanamke yule. Na kiukweli bado alikuwa akiendelea pale kumshangaza pale Aisha. Yani kiukweli umeniambia vitu ambavyo nashindwa kabisa hata kuelewa kuwa kwa nini huwa anafanya hivyo. Hata mimi sijui kwa nini anafanya hivyo, ila nimekwambia tu shoga yangu, na leo nimejisikia tu kusema, japokuwa mara nyingi huwa siwahi kabisa kumwambia mtu. Sijui kwa nini leo nimekueleza wewe. Sawa, nashukuru kwa taarifa yako shoga yangu, na niseme asante sana kwa kunifungua macho yangu. Haya basi, ngoja mimi niwahi kupika vitumbua shoga yangu. Tutakutana tena muda mwingine. Sawa. Nashukuru.
Ila vitumbua si ungekuwa unapika asubuhi? Asubuhi hakuna wateja, nina wateja wa chapati tu. Aya basi kesho nitakuja kuweka oda. Nakuja kuchukua chapati 6 kesho. Sawa, karibu sana. Tena sana, ila roho yangu inanisuta sana kukuambia hivi. Kwa nini unasema hivyo? Unajua kuna mwanamke mmoja maarufu sana alikuwa akipika supu. Sasa kuna mke wa 4 wa Peter. Basi yule mwanamke aliamua kumweleza ukweli wote kuhusu wake wa 4 wa Peter ambao walikuwa wamepita. Jamani, yani huwezi amini, yule mama alikufa kwa kuangukiwa na ukuta. Yani sijui kwa sababu ya kusema ukweli ule, ila sijui labda siku yake ilikuwa imeshafika. Lakini kuna watu walisema kuwa ni sababu amesema kwa mke wa Peter. Ila natumai wewe siye mke wa Peter, kwa hiyo sitoweza kupata tatizo, alisema mwanamke yule. Na kiukweli kama alikuwa akishtukia hivi kwamba kuna mtu alikuwa amemweleza ukweli mke wa 4 wa Peter, na mwisho wa siku alijikuta akiwa amedondokiwa na ukuta. Kwa hiyo na yeye kama alikuwa akijishtukia kwa nini amezungumza vile ukweli. Amna bwana, mimi ni rafiki wa mke wa Peter, sio mke wake mimi. Hata hivyo sidhani kama kuna kitu cha namna hiyo. Sawa shoga yangu, maana mdomo wangu nao yani napenda kuropoka hatari. Na hata hivyo nilisema kwamba nikikutana na mke wa Peter ningemwambia ukweli kuwa anajua huyo mwanaume ambaye amemuoa. Ila ngoja niwahi kutengeneza vitumbua vyangu shoga, tutazungumza siku nyingine. Basi yule mwanamke baada ya kusema hivyo aliagana pale na Aisha, ambapo Aisha alirudi pale kwa rafiki yake, na alikuwa akitafakari mambo mengi sana ambayo alikuwa ameambiwa na mwanamke yule. Sasa leo Danny na Diana walipokuwa wametoka kazini tu waliamua kupitia kubadilisha laini kama ambavyo walivyokuwa wamezungumza usiku wa jana yake. Danny hakutaka kabisa kumuona Diana akiwasiliana tena na Baraka. Basi walifika na kufanya hatua zote na kupata laini pale nyingine ambayo Diana alianza kufanya nayo mawasiliano tena kwa watu wake tu ambao walikuwa karibu yake. Sasa wakati wanatoka pale wakakutana na Mark, yule rafiki yake na Musa. Danny alimkumbuka sababu ile siku ambayo alikwenda pale kumkuta Musa akiwa pale amefariki pale kimaajabu, aliweza kukutana pale na Mark. Kwa hiyo Mark alimsalimia pale na kuanza kuzungumza na Danny. Yani kaka, yule ndugu yangu kauawa, tena kauliwa na mwanamke, alisema pale Mark baada ya kusalimiana pale na Danny. Kivipi unasema hivyo? Kiukweli nimekwenda kuzunguka na nimeweza kuambiwa na wataalamu kadhaa kuwa ndugu yangu yule kauliwa na mwanamke. Ameuliwa na mwanamke? Sasa ni mwanamke gani huyo? Yani hapo hatujaweza kupata sura yake kamili, ila mganga amenieleza kwamba huyu mwanamke alivyo, kasema ni mrefu, sio mnene, kwa hiyo ni mwembamba, alafu ana nywele ndefu na rangi yake ni ya machungwa na ana mwanya hivi akicheka, alisema pale Maki. Na Danny na Diana pale walitazamana, maana zile sifa alikuwa nazo Amanda, ila hawakutaka kusema sana kuwa ni Amanda, maana watu huwa wanafanana. Kisha Danny akamuuliza tena Maki, kwa hiyo sasa mtamfanyaje huyo mwanamke? Kaka, bado nafuatilia, yani tutajua tu mbivu na mbichi. Kwa kweli kifo cha rafiki yangu kinaniuma sana. Yani huyo mwanamke lazima naye amfuate huyo rafiki yangu, alisema vile Maki, kisha akawaaga na kuondoka zake. Diana na Danny walikuwa kirudi pale nyumbani kwao huku akijiuliza maswali mengi sana. Wakapanda bajaji huku akiongea, ambapo Diana alianza kusema, mbona kama zile sifa alizotaja yule kaka ni za Amanda? Aliuliza pale Diana. Ila Diana, vipi Vitu kama hivyo tunatakiwa kuongea tukifika nyumbani kwetu, Danny alisema, na wote walikaa kimya pale. Kila mmoja alikuwa akijiuliza mwenyewe. Walipofika pale nyumbani kwao wakamkuta mjomba wake na Danny yupo pale nje, maana alionekana kuwasubiria kwa muda mrefu sasa. Danny alimsalimia pale mjomba wake na kumkaribisha, ila Diana akadakia pale. Akaribie wapi? Aliuliza pale Diana. Jamani, si akaribie hapa ndani kwetu. Hivi Danny, wakati hujaoa ulikuwa na maamuzi yako binafsi, ila kwa sasa umeoa, ni maamuzi yetu, yani mimi na wewe. Kwa mimi nakataa huyu mgeni hawezi kukaribia kokote humu kwetu. Kama ana shida na wewe basi aongee na wewe hapo nje, ila humu ndani haingii, alisema vile Diana. Na kiukweli mjomba wake na Danny alichukizwa sana na kauli ile ya Diana, kisha akamuuliza pale, kwani wewe binti huwa unajiamini na nini? Mjomba, kinachowafanya watu wajiamini basi ujue na mimi ndio najiamini nacho hicho, alizungumza pale Diana kwa dharau sana, na mjomba wake na Danny alimwangalia pale Danny kisha akamwambia, kwa hiyo na wewe kidume unaweza kumsikiliza mwanamke kweli? Mjomba, naomba unisamee bure, ila huyu ndiye mke wangu. Sasa Danny mwanangu, hivi huyu ni mwanamke ama matatizo haya? Yaani umeenda kuokota matatizo na kuyaweka ndani ya nyumba yako, siku ukija kugutuka utakuwa umeshachelewa sana. Maana huyu ni matatizo na atakuwa ameshafanya uharibifu wa kutosha katika nyumba yako hii, alizungumza vile mjomba. Lakini Diana aligoma kabisa hata kufungua mlango, maana funguo alikuwa nazo yeye. Kwa hiyo ilibidi tu mjomba wa Danny aweze kuondoka pale pasipo kuingia pale ndani kwao. Basi baada ya mjomba yule kuondoka, Diana alifungua mlango kisha akaufunga kabisa mlango ule. Kiukweli kuna muda mwingine Diana alishindwa kabisa kumuelewa pale Diana mke wake, maana alikuwa na mambo ya kufanya anachotaka yeye au anachojisikia yeye kufanya. Basi tutoke hapo kwa upande wa Danny pamoja na Diana, turejee pale kwa upande wa Aisha pamoja na Amanda. Usiku wa siku hiyo Aisha alikuwepo pale ndani, ila alitamani sana kumuuliza maswali mengi sana Amanda, sema alishindwa kuelewa kwamba aanzie wapi kumuuliza maswali yale. Basi mwishowe Peter alirejea pale nyumbani na alifika na chakula kwa ajili ya kula wao usiku huo, ambapo waliweka pale kwenye sahani na kuanza kula chakula kile kwa pamoja. Na baada ya hapo kila mmoja alikwenda kuoga, ambapo Aisha alielekea kulala na Amanda pia naye alienda kulala chumbani kwake, yeye pamoja na mume wake. Ila kwa siku hiyo lala yao ilikuwa tofauti sana na siku zote, kwani Peter alilala sehemu yake na wala hakumsumbua kabisa mke wake kuhusu kutaka haki yake. Basi usiku Peter aliamka na kwenda chumbani kwa Aisha, kisha akalala naye pale kama mke na mume. Ila Aisha yeye aliona kama vile yupo ndotoni, yani kitendo cha kulala na Peter yeye alikuwa akiona pale katika ndoto zake. Sasa palipokucha, Aisha aliamka, ila alijihisi maumivu sana katika sehemu zake za siri, na alikuwa akijiuliza kama kile alichokuwa kikiota kwamba alikuwa amelala na Peter ni kweli Peter alikuwa amemuingilia, ila wala hakuwa na hakika, maana alihisi kwamba ile ilikuwa ni ndoto tu. Basi Aisha alitoka pale sebuleni, ila hakumkuta Peter, alikuwa tayari ameshaondoka. Alitamani sana kumwambia Amanda, ila aliona kama vile Amanda atamuhisi vibaya rafiki yake kwamba alikuwa akimtamani pale shemeji yake, ingawa haikuwa kweli hivyo. Kwa hiyo basi Aisha aliwaza pale jambo moja tu kwa wakati huo, kwamba ni vema basi arudi nyumbani kwao kuepuka matatizo na ndoto mbaya kama zile. Ila kwa vile Aisha alikuwa amemwahidi yule mama mpika chapati kwenda kununua pale chapati, aliamua kwenda pale kununua chapati zile, alafu anywe chai kisha aondoke zake. Kwa Basi alikwenda kuoga na kumwambia Amanda kwamba anakwenda kununua hizo chapati. Basi alitoka pale kuelekea kwa yule mama. Lakini alishangaa alipofika pale alikuta watu wengi wakiwa nyumbani kwa yule mama mpika chapati. Ilibidi sasa Aisha aweze kuuliza nini tatizo pale. Yaani jana wakati huyu mama anapika vitumbua, sinasikia moto kalipuka, sijui mafuta yaliangukia moto, yani yalimuunguza mama wa watu. Na hapo hapo hakuweza kuomba hata maji, kwani amepoteza maisha. Alisema mtu mmoja miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale, na mtu yule alikuwa ameulizwa pale na Aisha. Kwa hiyo amekufa? Aliuliza pale Aisha kwa mshangao. Ndiyo amekufa. Jamani, jana tu nilikuwa naongea naye. Ndio hivyo, hata sisi tumeongea naye kabla ya mauti kumfika. Yani ni kitendo cha ajabu. Sijui vipi, yani moto kalipuka hatari na yule mama kaungua vibaya sana. Yani hata sura yake haieleweki. Alisema yule mtu, na kiukweli Aisha alishangaa sana. Na pia aliogopa sana kusikia vile, maana hakutegemea kifo cha yule mama kingekuwa ghafla kiasi kile. Aisha akakumbuka maneno ya yule mama ya mwishoni yale, na kiukweli aliogopa sana. Basi aliondoka pale na hata kuendelea na harakati zingine za kutafuta vitumbua, kwani alirudi pale kwa Amanda muda huo huo, na alipofika tu pale alimuaga Amanda kwamba anaenda nyumbani kwao. Basi akachukua mabegi yake na kuondoka zake, kwa sababu lile swala la kuondoka pale alikuwa ameshapanga muda mrefu. Lakini baada ya kupata taarifa za yule mama kwamba alikuwa amepoteza maisha na kwenye mazingira ambayo yalikuwa ya kutatanisha, kidogo alikuwa amepata na wasiwasi zaidi. Na wasiwasi huo ndio ulimfanya aweze kuondoka pale nyumbani kwa Amanda. Sasa kwa upande wa Danny pamoja na Diana, kama kawaida walikuwa wakielekea kazini. Na wakiwa kazini, Diana aliamua kuwatumia ujumbe watu wake wote wa muhimu kwamba alikuwa amebadilisha namba yake ya simu. Sasa wakati alipokuwa akituma ujumbe ule, mara akajikuta amemtumia namba yake hadi Rachel, yani yule wifi yake. Ila akuona kama palikuwa na tatizo kwa wifi yake kuwa na namba yake. Ila alipomaliza tu kuwatumia namba yake, basi muda huo huo Rachel akampigia pale simu, ambapo Diana alipokea simu ile na Rachel alianza kumueleza pale Diana, unajifanya mjanja kumfukuza mjomba kwenye nyumba ya kaka yangu, na una bahati, maana mjomba jana angeingia tu hapo ndani kwenu ingekuwa ndo mwisho wako, maana wewe ungepelekwa kwenu, mjinga wewe. Alisema vile Rachel baada ya Diana kupokea pale simu yake. Unajua Rachel, huwa nakutafakari sana, ila nakosa kabisa jibu la kukupatia, yani nakosa jibu la kusema kwako. Hivi una shida gani shoga yangu na mimi eh? Unataka nini kutokea kwangu? Au unamtaka kaka yako? Alisema vile Diana, na Rachel alikata simu yake kwa hasira, maana kutegemea kama kwa muda huo Diana angemwambia maneno yale. Ila Diana alicheka tu, na muda kidogo alikuja pale kuitwa kwamba kuna mgeni wake pale nje. Basi akainuka na kutoka ili kujua ni mgeni gani ambaye alikuwa amefika pale nje. Lakini alipotoka alishangaa sana, maana mgeni mwenyewe alikuwa ni Baraka. Basi Diana alimsogelea pale na kumuuliza, Baraka, umefuata nini hapa jamani? Nimekufuata wewe Diana. Unajua wazi kwamba siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako, alisema vile Baraka. Baraka, naomba uniheshimu. Mimi ni mke wa mtu sasa, alisema vile Diana. Lakini Baraka wala hakusikiliza swala hilo, kwani ndio kwanza alimsogelea pale Diana na kumkumbatia. Lakini Baraka alipokuwa amemkumbatia pale Diana, Danny aliweza kutoka ambaye hakuwa mbali, alikuwa akichungulia tu tokea Baraka alipokuwa amefika.
Basi aliposogea pale kwa hasira, alisogea na kumpiga ngumi Baraka, ambapo ile ngumi ilimpeleka Baraka hadi chini. Ila kile kitendo alikiona pale mkurugenzi wa kampuni ile. Kwa hiyo muda huo huo alimuita Diana pamoja na Danny pale ofisini kwao. Hivi mnajua kwamba mmefanya mambo ya ajabu sana? Nyinyi ni mfano wa kuigwa hapa ofisini. Danny ni mfanyakazi kwenye kampuni hii kwa muda mrefu sana na hujawahi kugombana na mtu yoyote. Sasa leo imekuwaje tena? Utaniambia kwamba ni wivu? Jamani, haya mambo ndiyo yanafanya tukataze mahusiano kazini, maana ni ujinga na utovu wa nidhamu. Alisema vile mkurugenzi wa kampuni ile, na Diana aliomba pale msamaha. Naomba tusamee bosi. Tusamee bosi. Tena wewe ndio nyamaze, maana wewe ndio chanzo cha yote haya. Umeolewa na mwanaume, hujui kama mume wako ana wivu. Tumekuwa na Danny kwenye kampuni hii hapa kwa muda mrefu, lakini hajawahi kumtongoza msichana yoyote hapa, sababu nadhani alijua kwamba ana wivu, ila amekuwa na wewe kwa sababu anakupenda sana. Na kwa nini unamkosesha amani kiasi hiki jamani, eh? Unamuonyeshea wanaume zako kazini kwako kweli? Hapana bosi, sijafanya kitu cha namna hiyo. Okay. Sasa nawapa onyo, na onyo hili litakuwa la mwisho kulitoa kwenu. Yaani mkirudia tu kosa hili, mjue sitogeuka nyuma, sitoangalia ubora wa kazi zenu, mmenisikia? Alisema pale yule mkurugenzi, na kisha aliwapatia pale karatasi kwa ajili ya kusaini, yani kama walikuwa wamepewa onyo. Alafu akawaambia, yani hilo ni onyo la kwanza na la mwisho kwenu. Sitegemee ujinga kama huu tena kwenye kampuni hii. Mmenisikia? Sawa, hatutorudia tena. Walisema pale Danny pamoja na Diana, kisha akawaambia kwamba waendelee na kazi zao, ambapo waliondoka na kwenda kuendelea na kazi zao. Kwa kweli Diana alikuwa akijiuliza sana kwamba Baraka amejuaje sehemu ambapo alipokuwa akifanyia kazi, kwa sababu hakuwahi kabisa kumuonyesha na wala kumjulisha ni sehemu gani ambapo alipokuwa akifanyia kazi. Basi wakati anaendelea na kazi zake, mara akapigwa simu na Rachel. Akapokea, na Rachel alikuwa akicheka na kumwambia, mjinga wewe, nimekukomesha na Baraka wako nimemweleza kazini kwako na atakufanyia fujo siku moja kushinda alokufanyia leo. Alisema vile Rachel baada ya Diana kupokea simu ile. Na kiukweli Diana alikuwa amechukia sana, kisha akakata simu ile. Basi muda wa kuondoka ulipokuwa umefika, aliamua kumweleza mume wake ukweli, ila ajue kwamba dada yake ndiye alikuwa amefanya swala lile la kumuita Baraka pale ofisini. Oh, kumbe sijui Rachel ana matatizo gani huyu. Yaani sijajua kwa nini akuchukie kiasi hiki. Ila tulia Diana, mimi nitajua ni kitu gani cha kumfanya Rachel. Alisema vile Danny na Diana alikubaliana pale na mume wake, kisha walifika nyumbani kwao pale na kuendelea na shughuli nyingine. Sasa kwa upande wa Peter, anarudi usiku nyumbani kwake na kufika tu alimuulizia pale Aisha. Kisha Amanda anamueleza kwamba Aisha ameamua kurudi nyumbani kwao. Anawezaje kuondoka pasipo kuniomba ruhusa? Aliuliza pale Peter kwa ukali. Jamani mme wangu, kwani mpaka aombe ruhusa kwako? Ndiyo, inapasa niombe ruhusa. Hii ni nyumba yangu, kwa hiyo ni lazima niombe ruhusa mimi. Sasa anaondokaje pasipo kuomba ruhusa? Alizungumza pale Peter, na Amanda akutaka kuongea zaidi, maana alihisi pengine atamuudhi pale mme wake. Kiukweli Peter alikuwa amekosa kabisa amani na hata furaha yake haikuwepo tena. Yaani muda mchache tu aliamua kumuaga pale mke wake kwamba alikuwa akitoka kidogo. Amanda wala hakuweza kabisa kumuelewa pale mme wake, na mara nyingi huwa hana mtindo wa kutoka usiku pindi akiwa hajasafiri. Sasa alishangaa sana kwa kipindi hicho, Kwanza kudai haki yake ile ya ndoa mara zote kama alivyokuwa akifanya, na pia alikuwa akitoka mara kwa mara, na muda huo nako alikuwa ameaga kwamba alikuwa akiondoka. Kwa hiyo Amanda alimwitikia tu kwa sababu alikuwa akiogopa sana kumuhoji pale mume wake. Sasa kwa upande wa Aisha, alipokuwa nyumbani kwao alikuwa akitafakari sana kuhusu yale aliyokuwa amesikia, na pia alikuwa akitafakari yale ambayo yalikuwa akimpata ndotoni. Kiukweli Aisha aliona kwamba alikuwa amefanya jambo la busara sana kuondoka pale nyumbani kwa Amanda rafiki yake na kurejea pale nyumbani kwao. Ila usiku ule alishangaa kuambiwa kwamba kuna mgeni wake anamuita nje. Kwa hiyo ilibidi Aisha atoke ili akaongee na mgeni huyo. Alipofika nje alishtuka sana, maana mgeni mwenyewe alikuwa ni Peter. Na Aisha alishangaa sana, maana pale kwao hakuwa akipafahamu. Yani Peter alikuwa hapajui pale nyumbani kwa kina Aisha. Sasa amefikaje pale? Sema hakuwa wasiwasi mkubwa sana pale kwa Aisha, kwa sababu labda alihisi kwamba Amanda atakuwa amemwelekeza. Basi alimsogelea pale na kumkaribisha, lakini alishangaa Peter alivyomwambia, "Nimekufuata, turudi nyumbani mke wangu," alisema pale Peter. Na kiukweli Aisha alishangaa sana. Mke wako? Mimi mke wako? Ndiyo, wewe ni mke wangu, tena ni mke wangu ambaye ninakupenda sana. Kiukweli Aisha alishangaa sana na kumwangalia pale Peter, kwa sababu hakuwa amemwelewa Peter alikuwa akimaanisha kitu gani kumuita mke wake. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo tumefika mwisho wa sehemu ya 23 simulizi Ndoa ya Mashaka. Tumeona hapo Peter amemfuata Aisha nyumbani kwao na kumwambia kwamba arudi naye kule ambapo alipokuwa akiishi na Amanda, na anamwita kabisa kwamba mke wangu, turudi nyumbani, kitu ambacho kilimshangaza sana Aisha. Inakuwaje anaitwa mke wake na wakati mke wake alikuwa ni Amanda? Yaani kiukweli mpaka sasa tunajiuliza Peter ni mtu wa namna gani, amepajuaje hapo nyumbani kwa Aisha, na kwa nini yule mwanamke ambaye alikuwa akimueleza pale Aisha zile siri za Peter amepoteza maisha? Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, majibu yatapatikana katika sehemu ambazo zinazofuata kuanzia sehemu ya 24 mpaka pale tutakapokuwa tumefika tamati ya simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Basi muda wote ulikuwa nami msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ama umeingia hapa lakini ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi mpenzi msikilizaji, leo usisahau kubonyeza neno hilo, na litakufanya uwe unapata simulizi zetu pindi tu tutakapokuwa tunazituma, na sio simulizi peke yake bali vipindi mbalimbali ambavyo vitakavyokuwa vikiendelea hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Kwa hiyo usiache kucomment hapo unaionaje simulizi hii, kulike na kumwambia mwenzako kwamba kuna simulizi ya Ndoa ya Mashaka inaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Basi mimi niseme sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya 23. Bye bye na siku njema.